Laban kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba wito umetolewa kwa serikali na mashirika ya haki za kibinadamu kupigania haki za jamii zenye uchache wa watu nchini ili zifaidike na rasilimali mbalimbali. Utafiti wa hivi karibuni unaonyesha kuwa jamii hizi zimeshindwa kunufaika kwa rasilimali zao kama vile misitu, vyanzo vya maji, madini au hata miradi ya serikali, licha ya wao kuwa mstari wa mbele kwenye utunzaji na uhifadhi wa rasilimali hizo. Andrew Juma anaangazia taarifa hii.
Uwepo wa rasilimali muhimu hapa nchini kama vile vyanzo vya maji ambavyo huzaa miradi mbalimbali, misitu asili na madini umeendelea kuzua mivutano ya mara kwa mara baina ya serikali na jamii asili zinazoishi karibu na rasilimali hizi kwa miaka na mikaka. Kuelewa madai haya, jamii ya Maasai katika kaunti ya Narok inayoishi karibu na msitu huu wa Loita imelalamikia pakubwa kutofaidika na msitu huu licha ya serikali kuendeleza miradi yake hapa. Jamii hii ikisema kuwa itapinga vikali juhudi za serikali za kuendeleza miradi yake, kwani jamii hii imepigana vita vikali zaidi katika utunzaji na uhifadhi wa msitu huu.
So we as a community, we have been preserving and protecting our forest since time in eternity. Through our forefathers, they have been we have been carrying the stick from them, and we are actually conserving the Loita forest using our indigenous knowledge. There are no institutions that have been in place to help us in guiding the forest or protecting.
Katika kaunti ya Pokot Magharibi, jamii ya Pokot imelalamikia uwepo wa dhahabu katika maeneo ya Kambi Karaya, Romus na Lami Nyeusi, kwani mradi huu haujawafaidi wenyeji licha ya wao kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wanatunza mradi huu.
Tunataka serikali afunge magreda yote, hiyo watu aende na hiyo biashara, hatutaki tena. Ameletea hasara mingi.
Jamii hizi ni mfano wa jamii nyingi zenye uhalisia wake hapa nchini zinazopitia unyanyapaa na ubaguzi katika ugavi wa rasilimali licha ya wao kuwa mstari wa mbele katika kutunza miradi hiyo.
Often indigenous peoples and local communities are not adequately or inclusively included in some of the policy spaces, and also women and girls are not being integrated into these implementation issues.
Kutokana na changamoto hizi, kwa ushirikiano na shirika la WWF Kenya, shirika la Haki Jamii linatoa wito kwa washikadau mbalimbali kuheshimu jamii asili, kuziruhusu kupaza sauti na kuvuna matunda ya miradi hiyo pasipo na pingamizi zozote. Andrew Juma, TV47.
Mtazamaji, tuchukue mapumziko mengine, lakini usiondoke, maana nitazidi kukutaarifu taarifa ambazo zinazidi kuchipuka.